Mwenyekiti wa wazazi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Arusha almaarufu kama Baba Boni ametoka mbele ya vyombo vya habari na kueleza kwamba amekamatwa kwa siku ya jana akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria kusikilizwa kwa kesi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa Tundu Antipas Lissu. Baba Boni anaeleza kwamba alikamatwa na jeshi la polisi maeneo ya Kilimanjaro na kulala ndani kabla ya kuachiwa mapema leo hii.
Leo tuko tena hapa baada ya mambo yaliyotokea Kisutu na yaliyonipata mimi njiani. Kama jana tulivyoagana, nikaondoka hapa na basi la Osaka. Niliondoka kwenye mida, basi lilichelewa kidogo, kaondoka kwenye mida ya saa 2 usiku. Tulipotoka hapa, kumbe maaskari mapolisi walikwenda kungojea hiyo basi, ilingojewa pale Mwanga. Ilitokea basi limesimamishwa, maaskari wakaingia ndani ya basi, wakasema Baba Boni shuka. Sikugairi, nikashuka. Basi likaambiwa liondoke. Kidogo konda alianza kuombaomba, akafikiri kwamba labda dereva na akafikiri kwamba labda mzee atasamehewa tuendelee na safari. Hakuna, akaambiwa ondokeni. Basi likaondoka. Na si kama hata nimevaa hii no reform no election, nimevaa t-shirt nyingine juu ya hii. Basi nikakaa pale muda, wakiwa pale nikapelekwa rumande pale pale Mwanga. Nikaingia rumande pale, nikalala kwenye sakafu. Nimelala kwenye sakafu, wala usingizi haukuja kabisa. Ni bahati nilipata chupa ya maji, chupa kubwa huko huko ndani ya hiyo rumande, mara tulikuwa kama watu 10. Wengine wamewekwa kwa mambo mengine, sio kwa sababu ya kisiasa. Niliwakuta humo. Basi ile chupa ya maji ndio nikawekea kichwa. Kwa hiyo kidogo ni kichwa kapata nafuu, lakini mifupa ya huku iliyokandamizwa na ile zege siko vizuri. Ninaumwa hapa nilipo. Ilikuwa sijala, nimelala njaa, nikalala njaa. Wakaja saa 10 ya usiku na Land Cruiser, nikachukuliwa, sijui ninakopelekwa. Nimekaa, nimewekwa kati. Nikajua leo zangu zimeisha. Naangalia barabara, na cheki hivi napelekwa wapi. Kuja kuangalia vibao barabarani, bahati nilipofika Kisangiro, kuangalia vibao nikajua hapa ni Kisangiro, kwa hiyo nikajua tunaelekea Moshi. Tumekuja njia panda pale kwenye mizani, wakakata kona kuelekea Moshi, tukaja paka Kawawa, Uchira huko, tukaja Kiborloni, tukaingia polisi, makao makuu ya polisi Kilimanjaro. Nikapokelewa pale na maaskari wengine, wakakabidhiwa simu zangu zote mbili. Yule naye kadukua alivyoweza, akawapa wale wakadukua kuangalia kama kuna mambo ya kigaidi au kuna mambo ya kihaini. Hawakukuta kitu chochote. Nimeambia Chadema sisi ni watu wa amani. Waniambia unaenda wapi? Unaenda wapi na wewe ni mzee? Nikaambia ndio wazee ndani ya Chadema ni baraza. Tuna baraza la wazee, tuna baraza la vijana na tuna baraza la kina mama. Na kila baraza lina kazi yake. Kazi ya wazee ni kushauri amani, ni hekima na busara za wazee zitumike. Na tunashauri amani hata kule tunakoenda. Sio kama tutakwenda kuingia, hatuendi kwenye vita. Kwa sababu hata hivyo kuingia mahakamani ni haki yetu ya msingi kikatiba, kusikiliza kesi, hasa kesi ya mtu mkubwa kama Tundu Lissu. Hawakunielewa, wakaandika statement yote hayo, kaambia tulikuwa tunaenda, maana tumesikia Heche Amekamatwa. Hasa hasa ndio kinanipeleka na haya mambo ya kwenda kusikiliza kesi, tutaingia. Basi wakaandika statement, hatimaye waliniacha huru kwenye karibia kwenye saa 7 hivi. Lakini pia namshukuru Mungu cha kuninyang'anya simu, hawakuninyang'anya simu yangu hata moja, hawajanifungulia kesi kwamba nitatumia kesho nauli labda kwenda Moshi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Sina kesi, sina majibu, sina simu ambayo nitakuwa nafuata kule. Nimeachwa huru mzee. Mimi nikateremuka, nikaja stendi, nikapanda basi la Campri, ndio nikateremka sasa hivi hapo stendi kuu, ndio nimewakuta waandishi wa habari kwamba mlikuwa mnaningoja na watu.
Wakati wanakuachia sasa, walikwambiaje? Wamekusamea au hauna kosa au walisema nini?
Mimi nilipoambiwa unaweza kuondoka mzee, nikaondoka. Maana pia niliona pale mwishoni wa statement yangu, polisi kweli sisemi, maana jambo kama lingine nzuri katikati ya vitu utasema tu ile mazuri mabaya unayasema. Niliona kwamba hawa polisi nao walikuwa wanataka, naona sasa labda wanataka kujua hawa watu wanataka nini. Walinichimbua sana, ni nini shida yenu? Kwa nini mna ni nini? Nikamwambia ni shida yetu ni wazi, ni katiba mpya, tume huru. Haiwezekani, haiwezekani refa Yanga icheze na Simba, Yanga ichague refa, tena kocha wa Yanga ndio awe refa, alafu wachezaji wa Yanga wachague washika vibendera, meza kuu yote ni Yanga, alafu Simba ingie uwanjani, ingie uwanjani kichwa kichwa, haingii.
Alisema hivi na hivi, ni kweli alikamata?
Mimi kama polisi ya CCM, maana polisi ukisikia ina CCM nyuma mgongo, wakikanusha nyie nimeshawaambia, wakikanusha nyie nimeshawaambia, wakikanusha sio kama kuna ndafu watanichinjia kwa kulala kwenye sementi, nimeumia ninyo mtori kwamba sema nitakosa. Kwa hiyo wakikanusha sawa tu, ni sawa.
Kwa hiyo vipi, hii itakukatisha tamaa au ndo wamekupa nguvu ya kuendeleza mapambano?
Mama yangu mzazi, ninaona niko kwenye mazoezi, niko kwenye mazoezi, nafanya nataka kwenda gym, nataka kwenda gym. Hii mambo imeanza, haturudi nyuma baba. Nataka kwenda kunyanyua machuma yale mazito hivi ndani ya gym. Naenda gym kufanya mazoezi.
Unataka kukamata mikoa
Kwani kufa hata malaria sitakufa tu. Kufa ni kufa. Kwa nini tuporwe haki zetu? Tunataka haki zetu, tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka haki itendeke, tunataka chaguzi huru. Aliyeshinda atangazwe ameshinda, wakumbatiane na mshindani wake. Aliyeshindwa atangazwe ameshindwa.
Tumejaribu kutafuta jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro kupitia kwa kamanda polisi wa mkoa huo kupitia namba ya simu inaishia na 23, lakini namba hiyo imekuwa ikiita tu bila kupokelewa. Hadi tunatoa taarifa hii, jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote kuhusiana na kumkamata na kumshikilia kada huyu maarufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi katika wilaya ya Arusha. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba The Babas.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya Pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.